Wabunge 9 walioonja chungu ya Spika Ndugai. Mwandaji wa makala haya ni Elvan Stambuli, mimi ni Salma Hamim. Wabunge 9 wameonja chungu ya Spika Job Ndugai na wengine walitishiwa kukamatwa na kufungwa pingu ili waingizwe ndani ya kikao cha kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kujibu tuhuma zao tangu kuzinduliwa kwa Bunge la 11 Novemba mwaka 2015. Ndugai alisema sheria zinaruhusu mbunge kufungwa pingu na kupelekwa mbele ya kamati hiyo akikaidi wito. Inawezekana bunge hili limetia fora kwa kuwafikisha kwenye kamati hiyo wabunge wengi kuliko kipindi kingine chochote. Mbunge Catherine Ruge wa viti maalum wa Chadema, kama ungekuwa usajili ningesema ndiye aliyefunga dirisha na kuwa mbunge wa 9 kupelekwa katika kamati hiyo. Wengine ni Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini ACT Wazalendo, kosa lake ni kudhalilisha bunge. Wabunge wa Chadema Esther Bulaya, kosa ni kudharau kiti cha spika. John Heche, mbunge wa Tarime Vijijini. Halima Mdee, mbunge wa Kawe, makosa kudharau kiti cha spika. Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini na mbunge wa Shinyanga mjini kupitia chama cha CCM Stephen Masele, kosa ni kugonganisha mihimili ya serikali. Huyu wa mwisho Ruge, sakata lake ni kwamba naibu spika Dr. Tulia Ackson alimwagiza kuwasilisha katika kamati hiyo ushahidi kuhusu maelezo aliyotoa wakati akichangia bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2019-2020 kuwa mradi wa kufua umeme wa Stiegler's Gorge unatekelezwa kwa shilingi trilioni 21 badala ya shilingi trilioni 6. Wakati akichangia, Ruge alisema Selous ni urithi wa dunia, lakini serikali imekwenda kuharibu mazingira hayo na kuathiri maisha ya Watanzania zaidi ya 500,000 wanaofanya shughuli zao pembeni mwa bonde la Kilombero na mto wa Rufiji. Alisema kuna taarifa ya mtu anayefahamika kwa jina la Gorge Hartman kuwa amefanya utafiti wa tathmini ya mradi huo na kuonyesha utatekelezwa kwa shilingi trilioni 21. Wakati Ruge akisema hayo, naibu waziri wa nishati Subira Mgalu aliomba kutoa taarifa ya ukiukwaji wa kanuni inayotaka mbunge kutosema uongo bungeni. Alisema serikali itagharamia kwa fedha zake za ndani na tayari imeshatoa asilimia 15 kiasi cha shilingi bilioni 685. Kamati hiyo iliwahi kumtia hatiani kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe kwa kudharau mamlaka ya spika. Alisamehewa baada ya kuomba radhi. Kosa kama hilo liliwahi kufanywa na Halima Mdee na kutiwa hatiani na kamati hiyo. Bunge hilo mwaka 2016 liliwahi kuwasimamisha vikao wabunge 7 wa kambi ya upinzani kwa kosa la kukiuka sheria na kanuni za bunge na kushinikiza kujadiliwa kwa hoja ambayo imekwishatolewa maamuzi kinyume na utaratibu wa kanuni za bunge. Wabunge waliosimamishwa kuhudhuria vikao hivyo walikuwa ni Zitto Kabwe, John Heche, Halima Mdee, Tundu Lissu, Godbless Lema, Pauline Gekul na Esther Bulaya. Azimio la adhabu kwa wabunge hao lilitolewa na bunge chini ya kifungu cha 30A cha sheria ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge sura 296 na kanuni ya 74 kifungu cha 4 na cha 6. Kufuatia uchunguzi huo, bunge kupitia kamati hiyo iliazimia kuwa Esther Bulaya na Tundu Lissu wasihudhurie vikao vyote vya mkutano wa tatu wa bunge la 11 vilivyobaki kuanzia tarehe 30 Mei mwaka 2016 pamoja na vikao vyote vya mkutano wa 4. Aidha, bunge liliazimia kuwa mbunge Pauline Gekul, mbunge Godbless Lema, mbunge Zitto Kabwe na mbunge Halima Mdee wasihudhurie vikao vyote vya mkutano wa tatu wa bunge kuanzia tarehe 30 Mei mwaka 2016 na John Heche asihudhurie vikao 10 mfululizo vya mkutano wa tatu wa bunge hilo kuanzia Mei 30 mwaka 2016. Mbali ya wabunge hao, wengine waliowahi kuketishwa kwenye kamati hiyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alisamehewa na CAG, Profesa Mussa Assad amesuswa na Bunge. Makala haya yameandaliwa na Elvan Stambuli. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.